Okay, tunaendelea sasa. Mwanaume mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Craig Lewis ameweza kupata nafasi nyingine ya kuishi mara tu baada ya moyo wake kufail, na yani kwa maana ya kwamba ulishindwa kuendelea, moyo wake ulikuwa umefail kabisa, na madaktari walijitahidi kwa namna moja au nyingine, na alikuwa amebakiwa na masaa 12 tu ili aweze kufariki, lakini madaktari hao wamepambana juu chini na wamekuja na kifaa ambacho kimeweza kumsaidia kuendelea kuishi. Yaani kwa maana ya kwamba moyo umeondolewa wote na kuwekewa kifaa ambacho kifaa hichi kina circulate damu ndani ya mwili wa Bwana Lewis. Sasa madaktari hawa walifanya zaidi ya experiment au majaribio 50 wakitumia wanyama mbalimbali kama vile ng'ombe, na walipoona kwamba wanaweza kufanya kazi kwa kutumia kifaa hicho kama unavyoviona hapo mtazamaji, experiment hizi zote 50 hazikufail, kwa maana ya kwamba zilifanikiwa. Ng'ombe anatolewa moyo wote, anawekewa hichi kifaa na bado anaendelea kufanya mambo yake na majukumu yake kama kawaida. Basi wakaona sio mbaya, hebu tujaribu kwa bwana mkubwa huyu, na kesho yake asubuhi akaamka na kuongea pamoja na madaktari. Basi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukuambia, kijana mwanaume huyu alikuwa na miaka 55 na kwa namna moja au nyingine amepata kuwekewa hicho kifaa ambacho kina circulate damu ndani ya mwili wake na ameweza kusustain kama tunavyoona. Kwa kweli sayansi na teknolojia inakuwa kwa hali ya juu sana. We imagine moyo wote utolewe, alafu uwekewe kifaa ambacho kinazungusha damu. Sasa unaweza yani itakuwa noma sana. Kwa hiyo hawa bwana waliondoa moyo na wakaweka kifaa, na kifaa hicho kinafanya kazi siku zote. Yani kazi yake chenyewe kinapeleka damu sasa kwenye mwili bila kila siku. Yani mwili sasa unakuwa unapokea damu kupitia hicho kifaa. Mungu ni mkubwa sana. Haya mtazamaji, bila kupoteza muda wako, unaweza na wewe ukaniandikia ujumbe wako au ukanipigia simu uniambie we hili umelionaje. Inawezekana hii teknolojia ikija huku kwetu, watu wengi sana ambao wamekaribia kufa kutokana na magonjwa haya ya moyo, labda mioyo kufeli, inawezekana pia ikasaidia kabisa katika kuboost maisha ya watu. Walioko wabakiwa na masaa 12 basi wakaongeza miezi, miaka, na tukaendelea kuwa na ndugu zetu ambao tunawapenda sana na kuwategemea.